Shwari.
Tulichokishuhudia jana uwanjani KMC Complex, Young Africans dhidi ya Mashujaa, kinaashiria nini kwenye ligi kuu ya NBC na michuano ya kimataifa pia?
Kwanza wanasema mwenye nacho huwa anaongezewa, eh? Tayari kuna kiashiria kwamba Yanga anaendelea kutetea nafasi yake ya ubingwa aliyoutawala kwa miaka 4 mfululizo. Fomu yake haikuanza vizuri msimu huu. Mashaka yalikuwa ni makubwa sana, watu wakihofia kwamba Folz pengine angeweza kuidondosha Yanga na pengine ile miaka 4 ambayo aliamini ni ya kwenda kuziba kulipa ile historia ya Simba ya ubingwa mara nne pengine ndio imefikia mwisho. Watu wengi waliamini kwamba ndio inaenda kufika mwisho, lakini mwisho wa siku Yanga anatu prove wrong kila hatua.
Ndio.
Wapinzani ambao tunawafahamu wa wazi, unajua Singida anatutesa kwa sababu kila siku anawapa hao wapinzani wake wachezaji afu bure, kwa naye anatusumbua kidogo akili. Sasa tunawahesabu hapa ni Ibenge kwa maana ya Azam, Steven Barker kwa upande wa Simba, lakini Pedro kwa upande wa nini wa Yanga.
Ndio. Wa Yanga.
Sasa je, tuione Azam ina michezo jana, nilikuwa nafuatilia msimamo wa ligi, wana nafasi, lakini nikihesabu hapa michezo kwa haraka taratibu tu tupate namba ili tuweze kuzungumza kile ambacho kina kiashiria cha wazi.
Ndio.
Baada ya michezo ya jana, Yanga ana alama 19, michezo saba. JKT Tanzania michezo 10, alama 17. Nafasi ya tatu Pamba Jiji michezo tisa, alama 16. Simba Mnyama michezo sita, alama 13. Iwapo Simba akishinda mchezo wake wa saba atakuwa na alama 16, bado anabaki nafasi ya tatu, atampita Pamba Jiji kwa tofauti ya magoli. Lakini Mashujaa of course ndio huyo ndembe ndembe. Azam michezo sita, alama 12, akishinda wa saba na 15, bado anabaki nafasi ya nne huku chini. Kwa hiyo unamuona Yanga pale ambapo alipo ni mbali.
Alipo.
Kakutana na Azam kamfanya nini?
Kamfunga.
Kakutana Azam na Yanga, yes.
Mapinduzi.
Kwenye ligi hawajacheza bado.
Bado.
Bado. Kakutana na Simba kwenye ligi, Sawa.
Kamfunga.
Kwao Simba huyo huyo naye kapigwa na nani? Na Azam kwenye ligi. Sasa ukiangalia hawa wapinzani wanaonesha kabisa wao ndo wanaweza kugombania nafasi ya pili na ya tatu, ambao ni Azam na nani? Na Simba. Azam na Simba kugombania nafasi ya pili na ya tatu kutokana na alama, kutokana na form currently, aina ya sajili ambazo zinaonyesha zina impact direct kwa wachezaji ambao wameongezeka. Damaro tunamuona, Okelo, Depu so far baada ya kurejea baada ya AFCON na mambo mengine. So ubora ule unaweza usiulinganishe labda na mwaka 2023 24, lakini je, Simba ya mwaka jana ya Fadlu Davids ndio hii
Hapana.
ya Kamara, Kapombe, Shabalala, Abdurazak Hamza, Che Malone Fondoh, juu kwa Goma wa Moto, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua namba 10, namba za kutosha nyingi hivi, best contributor kwenye ligi yetu. Kule Kibu Dennis wa Moto, klabu bingwa, kila mchezo atahakikisha na impact kubwa, kama sio kufunga ata assist, atapiga diving head, atafanya anachotaka. We got huku Elia Mpanzu Kibisawala aliyekuja Januari 2023 wa moto hivi anawaka hivi, unaona hivi anavyofanya. Ateba na Steven Mukwala hujui uanzishe nani. Tuko sahihi?
Sahihi.
Hiyo ndio ilikuwa Simba ambayo kwenye benchi kuna Fadlu Davids. Hao wote hawapo mpaka benchi alipo. Waliobaki Shomari Kapombe, Baba Esther anayelia baada ya mechi. Si umeona juzi anagaragara analia. Au hatukumuona?
Chungu ule.
Umeelewa? Sasa hii sio muda wa machungu, mechi ya tisa kwenye ligi. Hiyo kiashiria huku mwenzio ana Israeli Mwenda, ana Kibwana Shomari, ana Yao Kouassi mwenye namba yake karudi. Kule Shabalala, Baka. Amini Boka. Hapa kati kapteni wao kaamua kuwa challenge kweli kweli. Bakari Nondo amekuwa kimya kama miaka 2 mfululizo hivi. Hajakuwa na challenge vilivyo.
Ndio.
Kwa maana ya Baka na Dickson. Rais hivi anaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Tangu Folz aliweza kumtumia national team tunaona anatumika na sasa Pedro naye anamwamini. Lakini juu namba 6 una Balla Conte Ambaye hajatumika vilivyo, Duke Abuya ambaye ameshindikanika eneo lote la kati, namba 6, 8, 7, 10, 11 anacheza vizuri. Yule Mkenya una mashaka naye?
Hapana.
Haya. Kwa hiyo namba 6 una Balla Conte, Damaro, una Duke. Namba 8 una Mudathiri Haya basi. Casemiro yupo. Bakari Salum Shwaboy yupo. Kouma hatujapewa taarifa yake kwa hatujui. Huku pembeni amekuja Okelo. Lakini nje kuna Edmundi, Chikola. Haya, namba 10 ujuu mpange Pacome, ujuu mweke Depu. 9 ujuu mweke Mzize, ujuu mweke Dube. 11 ujuu mweke Max Nzengeli, ujuu mpange labda yule Emmanuel. Sijui mimi, I don't know. Yote ya yote, form currently ina reflect ubora walionao kwa miaka 4 mfululizo, kwa sababu hawa ambao walikuwa wakitaka kila kuja kwenye ubora wao hatuoni mwendelezo. Sijui kama naeleweka. Hii ni kiashiria tosha nikasema Yanga yupo kwenye nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wake na anaenda kutafuta watano. Akishazoea
Akishazoea
na aina ya nyota anaowaleta wenye umri wa mpira kina Okelo. Hivi unafikiri mwakani Okelo anakuwaje hapa Bongo akishazoea? Yaani mwakani anajiona hai, kumbe hawa sio, unanielewa? Waganda hapo kwetu wanafanikiwaga vizuri. Kina Hamisi Kiiza, Emmanuel Okwi, Aucho, yani wana tabia ya kutuzoea. Akishatuzoea na hayupo mbali na kwao, anakuwa comfortable. Mazingira ya kuishi hapa sio magumu kwa Waganda kama kwao. Yule Duke Abuya hawezi kujua kama ni Mkenya, kama wale wa Kongo wale kina Max, wale wanajiona kabisa wako nyumbani. Wale watu hawezi kujua, yani mtu aenda kanisani kila saa, yani mtu yuko comfortable baba. Hii inanipa tabu, wakati huku ndo kwanza viongozi wa juu wenyewe wanatafutana, haijulikani mbichi ipi mbivu ipi, moja haikai mbili haifanyaje Haikai.
Haikai.
Mwenyekiti wa bodi, narudia hii kauli kila sana choka. Mwenyekiti wa bodi anasema kabisa sisi huku juu hatuko sawa, tuna shida ya afya ya akili. Sasa kama mwenyekiti wa bodi anasema hivyo, Kibu Dennis atakuwa sawa kweli anayekimbiaga kwenda Marekani kufuata demu? Hivi kweli tunatarajia kweli anamchallenge Yanga kweli huyu mtu? Kuna hiyo viashiria kweli? Kwenye klabu bingwa ushapoteza michezo miwili. Unaenda ugenini na Esperance de Tunis. Unaenda kule na nani? Na Kibabage. Na yule kipa Costa anafanya hivi pa. Na Costa amefanya hivi pa. Wale Esperance walikuwa na nidhamu na wanajua kabisa wana alama 4 tu. Wanaitaka alama ya 7. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nikijaribu kuviongea utasema mbona wanaongelea Simba? No, huwezi kuigusa Yanga bila kuigusa nini? Simba. Na huwezi kugusa mpira wa Bongo hii kuzungumzia mafanikio ya Yanga kama hamna Simba na nini na Yanga. So far hatusemi kwamba bila wao hamna mpira, no way, ila wao ndo wameushika mpira. Kwa kwangu mimi, ili niuone ubora wa Yanga lazima niwaguse Azam, lazima niwaguse nani? Simba. Kwa sioni hawa wakiwa kwa karibu, Kwa karibu wanajaribu, wanaviashiria.
Kwa karibu.
Mfano kama kocha bora kabisa Ibenge anaweza akakuahidi kwamba mimi ni challenger, naweza kucompete nao watu sawa, kwa kumtumia nani? Faisal. Mwenzio huku kina Faisal wako wangapi? Mzize jamani, nani anamkumbuka Mzize? Kuna mtu anamzungumzia Mzize hapa? Kuna mtu anamzungumzia Aziz Ki, Aucho? Hawa watu washasahaulika sekunde. Unanielewa vizuri ninachokiongelea?
Naelewa.
Wewe una kikosi bora, wao wana timu bora na uongozi bora ndio unaozaa haya mambo. Ukishatengeneza good governance, faida yake ndo hii. Mapungufu hayawezi kukosekana kwenye dunia yoyote. Inawezekana wana mapungufu kuliko Azam au Simba, lakini wao wameamua kuyaweka chumbani, hatujui nani ana shida ya afya ya akili. Sijui kama naeleweka.
Nimeelewa.
Lakini wewe mkurugenzi au mwenyekiti wa bodi unatuambia kuna watu humu wana shida ya afya ya akili. Kwa hiyo sisi tunatumia hiyo tatizo lenu la afya ya akili kuwabonda. Kwa sababu kuna mwandishi aliwahi kuhoji Simba wana tatizo gani la afya ya akili? Wewe ushasikia mwandishi amesema hivyo?
Hapana.
Amesema nani?
Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Kwa hiyo Yanga ni rahisi kuwa bingwa tena mara inakuwa ya tano hii sasa.
Ushindani huoni hata
Kwa nani? Kwani juzi hapa imesha michuano gani?
Mapinduzi.
Kabeba nani?
Young Africa.
Ngao ya Jamii?
Young Africa.
Mpaka Falls kashinda jamani, Falls naye mmemshindwa Falls. Falls kakubondeni Falls. Hawako serious bwana. Wajipange upya. Labda 2028.
Kwa nini?
Nisameheke vibaya. Mwakani tutakuwa busy sana na AFCON na tutakuwa tunafuatilia mambo ya ligi.
Lakini ligi ndio inatengeneza wachezaji bora wa kikosi cha taifa.
Sasa wewe Mzize unaweza ukamtoa timu ya taifa? Ukamweke mwalimu anayekosa goli kama lile. Wewe Lugano Israeli unakosa lile goli alokosa mwalimu.
Haukosi lile.
Matole huyo hapo na tumbo lake akosi. Yaani sina maana mbaya. Tunafahamu mpira, si ndio? Hersi pale anakosa goli. Hersi.
Fundi kabisa.
Mnamfuatiliaga Hersi nyinyi? Au yule aliyekuwaga CEO sasa hivi ni makamu rais wa Azam anakosa pale? Popat anakosa pale.
Popat anaujua mpira.
Au nianze tena? Mliona goli aliyofunga Mo? Dr. Mo, Dr. Mohamed wa Simba.
Yeah.
Mnakumbuka Simba na Yanga fans? Anakosa lile goli pale la mwalimu. Goli alilofunga mnalikumbuka?
Nakumbuka.
Sasa unakosaje mwalimu pale? Mo anafunga. Goli zuri tumeona siku ile kafunga KMC.
Ambaye ni shabiki.
Wewe mwalimu Shabiki. Haya, Mohamed, Dr. Mohamed akosi goli lile la Mo. Sasa ile ndo shida hapa. Ameandaliwa kwenda kucheza ile mechi. Yaani usikute kwenye gari walitumiwa message za stress. Sijui nyinyi mnanielewa, mimi ujue na exposure. Mimi sijalelewa Tungule Linyonde. Nina exposure, yani hii rangi mnayoiona hii haijaja hivi hivi jamani. Ninajua hivi vitu jamani, timu haiandaliwi kwenye benchi. Timu inaanzia wapi? Huku juu. Mechi haizungumziwi kwenye benchi. Mechi inaandaliwa kuanzia upstairs.
Kwa hiyo kuna shida kubwa zaidi ya hiyo unayoifahamu.
Yaani mniambie mwalimu pale, mwalimu alikuwa anawaza nini? Mchezaji kutoka Wydad Casablanca guys. Ile level ya Wydad Casablanca. Hivi kweli ndio tunaenda naye AFCON mwakani 2027 afu useme Morocco anapendelewa? Unajua vitu vingine jamani, angaeni mjio aliopiga Mane ule. Mliona ule mgoli wa Mane au? Sio nyinyi mnanielewa? Hivi pale ndo Mzize national team arudi hata anahitaji kupata match fitness pale. Kocha unahitaji match fitness akirudi Mzize. Na I'm asking you. You need match fitness kwa Mzize kurejea timu ya taifa?
Ana namba yake Mzize.
Yes. Easy. Easy. Upo bro eh?
Nipo.
Ndio maana unaona wale, yani vitu vingine havitakiki kufikirika. Dickson ataendelea kucheza timu ya taifa mpaka anavyotaka. Na hivi Gamondi mmemwaminisha mnaendelea naye. Maana yake wale mabeki wake watatu wale ndo wale wale. Hiyo kwanza nakwambia. Kwa sababu ule uchezaji wa Baka ule ndo anaopenda Gamondi. Gamondi kama toka Amerika ya Kusini guys. Kwa kina Rojo, unamjua Rojo, Marcos Rojo? Muhuni kwa kina Martinez. Martinez anasemaga anatamani ni uwe au mje kumsikiaga kauli zake.
Argentina huyo.
Argentina. Ndio anavyopenda vile. Yaani ndo Gamondi sifa yake ya kwanza. Man to man defense. Unaambiwa yule Haaland na historia alizoziweka EPL za haraka. Kakutana na Martinez mara 10, kafunga magoli mara hizi. Yaani yule Haaland kupata goli mbele ya Martinez kapata magoli mara hizi katika michezo 10. Kijitu kifupi hivi, afu yule Haaland huyu. Sio kama unanielewa bro.
Nakuelewa.
Kwa hiyo unaangalia hapo unaelekea wapi? Unaangalia unaelekea Wapi?
wapi?
Kwa mimi kwangu wanachokipata Yanga wanakistahili kwa sababu wamekiandaa. Hawajakiandaa kwenye benchi la ufundi. Ndio maana nimekuambia imewahi kulegalega. Alilegalega Nabi alivyokuja Yanga. Kweli sio kweli, alikaribia kufukuzwa. Lakini kwa sababu wanaamini wana uongozi mahiri na nyota walionao kina Mayele walikuwa bora, walideliver hawakudeliver. Nabi akuacha project nzuri. Gamondi alivyoingia kapita nayo. Alivyolegalega Gamondi akuondolewa. Akaja Ramovic akupita nayo. Akaondoka. Kaja Hamdi kapita nayo, kampiga Simba chuma mbili mechi ya mwisho.
Kaja Folz kalegalega, kaja kocha mwingine anapita nayo, kwa sababu wana leadership nzuri, wana nyota wazuri. Jean Charles Ahoua wamemvuruga wenyewe Simba, haoni anaelekea wapi, haoni nini anapata. Huyo Elia Mpanzu Kibi Sawala mnaishi naye kama ampo naye. Jean Charles Ahoua mwaka jana ndio alikuwa anaongozwa kwa kuzomewa na mashabiki wa Simba. Mwenye kutaka kubishana na mimi atoke hapo chini aandike. Aliwahi kukubalika Simba Jean Charles Ahoua lini? Namba ndo zilikuwa zinawaumbua mashabiki wa Simba. Namba za Jean Charles Ahoua ndo zilizofanya aendelee kukubalika Simba. Wao wanataka kiungo mpaka apige danadana, dangashe, kisigino, tobo hivyo. Sijui kama naeleweka bro.
Unaeleweka.
So shida irekebishwe kuanzia kwenye leadership. Ukishakuwa na uongozi mahiri, una set standards kwenye taasisi yako, kila kitu kina flow huko chini. Kila mtu atakuwa na nidhamu. Ndio maana Ahmed Ally hakutaka kuchoshana. Ukiona mambo mazito tuachie timu, fanya mambo yako, ukiona vitu vimekaa sawa rudi. Hatuna haja hata kukuita uwanjani. Au kawaambia vipi?
Yeah. Ndio hivyo.
Unamuona, yani wewe huu mchezo sio wa watu weak. Weak kwa maana ya kumaanisha wiki. Weak kwa maana watu ambao wako dhaifu. Ukiona wewe huna moyo kwa kuendelea kuvumilia haya machungu tunayoyapitia, tuache kwanza. Sina muda wa kukuita wala kukubembeleza uje uwanjani. Ukiona mambo yamekaa sawa, utakuja mwenyewe. Yaani yuko ni kuikatia tamaa. Hatujamzoea hivyo Ahmed Ally. Kashajitahidi vya kutosha, kashawabembeleza vya kutosha. Na alisema, kama mnakumbuka vizuri, baada ya Simba kupoteza mchezo wa kwanza tu wa klabu bingwa, alisema hivi, imefika pahala wachezaji wajitathmini, uongozi ujitathmini, na mashabiki mtuvumilie. Kwa maana hiyo hatukukaa sawa. Tukamsikia Magori anasema baadhi ya viongozi wana shida ya afya ya nini? Ya akili. Unaona hizi kauli hazijatoka Masaki Mjini FM. Kauli zimetoka wapi? Simba Sports Club. Hapa nao wazungumza ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Hapa ninayemzungumza ni afisa habari au meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ahmed Ally maskini hajaenjoy mafanikio ya Simba. Kazi yote anayoifanya hii alikaa mwenyewe ateleza tu. Unajua Simba kaifaidia Haji Manara Sunday.
Sure.
Kaita watu makolo. Alikuwa anatoa nini? Utopolo. So kwangu mimi naamini Yanga wanavuna walichokipanda. Simba wanaendelea kula maembe ambao wamewavundika wao wenyewe, sasa yanawaozea ndani. Leadership. Naishia hapo.
Shukrani sana.
Barikiwa.